Kwani umenifanyia haya yote uliyofanya? Bora ungeolewa na mtu mwingine kuliko kakaangu mimi. Tena kakaangu baba mmoja mama mmoja. Kwa nini? Kwa nini umeamua kufanya hivi Hanifa? Kosa langu mimi nini Hanifa? Kosa langu kwa sina kazi, sina ajira. Lakini mbona tuliahidiana vitu vingi sana Hanifa? Naumia kwenye moyo wangu, najisikia vibaya sana Hanifa. Wewe ni mwanamke katika maisha yangu. Sioni mwingine, sioni mwingine zaidi yako Hanifa. Nakupenda, nakupenda. Hata kama siwezi kukuita shemeji never, nitakuita mpenzi wa moyo wangu, kwa sababu najua thamani yako, najua thamani yako. Nakupenda sana. Kwa nini uolewe na kakaangu na sio mtu mwingine? Hali ya kuwa nimetoka naye tumbo moja, yeye ndo ameniachia ziwa mimi. Anatoka yeye nafuata mimi. Kwa nini? Kwa nini Hanifa? Kwa nini?
Hapana Chumvi, mimi sikupendi. Sikupendi. Nakuomba usiniharibie ndoa yangu Chumvi, usiniharibie. Mimi nampenda sana kaka yako, nampenda. Wewe hukuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ulikuwa ni mwongo, mzandiki. Naomba niite shemeji. Nakuomba niite shemeji yako.
Hanifa, kwa nini unafikiri mimi nilishindwa kuja nyumbani kwenu? Nilikuwa naweza kuja nyumbani kwenu Hanifa, lakini tatizo kipato, tatizo pesa Hanifa. Sikuwa na kiasi chochote kile, wala sina ajira Hanifa. Unafikiri mimi ningefanya nini? Wazazi wanataka ndoa, hawataki kuona mtu awala na awala waite wakiwa pamoja, wazazi wakafurahia kitu kama hiko Hanifa. Nilishindwa kuja nyumbani kwenu kwa sababu nilijua lazima ataniambia nikuoe, sina kitu, nafanya nini mimi? Nakupenda Hanifa, siwezi kukuita shemeji, siwezi kamwe, siwezi.
Naomba uniite shemeji. Wewe ulikuwa ni mwongo, mzandiki. Lakini kakako alikuwa na mapenzi ya kweli. Mara ya kwanza kunitamkia ananipenda alifika nyumbani. Ni kiasi gani alionyesha upendo kwangu mimi. Wewe hukufanya hivyo, hukufanya. Chumvi, niite shemeji tafadhali. Mimi sikupendi, sikupendi Chumvi.
Hanifa, Hanifa, tumeanza mahusiano yetu tangu tuko form 1 mpaka form 4 mpaka tunafika chuo. Unaona mimi sina msimamo na wewe kweli?
Siwezi Chumvi, sitaki uniharibie ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu, nampenda. Nampenda. Mimi sikupendi wewe. Yaani ukinikata ndani ya moyo wangu yupo kakako. Wewe haupo, haupo. Usinifuatilie. Iwe mwanzo na mwisho kuniita vichochoroni.
Hanifa, kwani unashindwa kuelewa hisia yangu wewe? Unakwenda wapi Hanifa? Mimi nakupenda.
Chumvi, nimekwambia niache. Sihitaji unisumbue.
Sikuachi.
Muache huyo mwanamke. Nimewasikia yote mliokuwa mnaongea.
Mke wangu huyo. Mke wangu, mbona umekaa hapa wakati muda huu inabidi uwe ndani?
Mume wangu, naweza kukuuliza swali?
Hem, niambie kuna tatizo?
Unanipenda?
Nakupenda sana mke wangu.
Upo tayari kwa chochote nitakachokwambia?
Ndiyo, niko tayari.
Unanipenda?
Unavyouliza hilo swali mke wangu, wakati majibu unayo. Na kama nimekuoa kukutoa kwenu, nimekuleta kwenye familia yangu. Kweli mke wangu?
Sawa. Naomba tuame hapa.
Una maana gani kuzungumza hivyo?
Kwa sababu bado nakupenda na imani hata wewe bado unanipenda mume wangu. Na pia ndoa yetu bado mbichi sana. Haina hata miezi wala masiku mengi. Tafadhali mume wangu, ili kuiokoa ndoa yangu, nahitaji tuame hapa.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini.
Mimi katika familia hii ni nguzo. Na kitu kingine mke wangu, hivi unafikiria wewe mimi nikiama hapa, hii familia yangu naiacha kwenye hali gani?
Lakini mume wangu, mimi nimeondoka kwetu kwa ajili ya kuolewa na wewe, na familia yangu yote inajua wewe ndo mume wangu. Na toka nilivyotoka kwetu najua kabisa nafika kwa mume wangu, naenda kuishi mimi na wewe, na angali tulijua tunaja kuishi kwa muda hapa na familia yako, baada ya hapo tunaondoka, lakini sikuwa na mategemeo ya kuishi hapa milele. Na kuomba mume wangu, mimi nahitaji tuhame hapa. Bado nakupenda na imani hata wewe bado unanipenda. Hivyo basi nahitaji tuhame hapa. Ni swala dogo mume wangu.
Mke wangu, kuna kauli moja huwa ninapenda kuirudia mara kwa mara. Kuna familia nyingi ambazo mke na mume hawawezi kuishi kwenye nyumba ya familia. Lakini mimi binafsi familia yangu najivunia kwa sababu ni familia ambayo ina upendo. Sio kwa ndugu zangu, sio kwa mama yangu, sio kwa dada yangu, sio kwa mdogo wangu. Na ninaomba nikuulize swali. Mama yangu kuna kitu chochote ambacho amekufanyia?
Hapana.
Au mdogo wangu yule Chumvi Nyingi kuna kitu chochote ambacho amekufanyia?
Lakini mume wangu, si umeniambia chochote nitakachokwambia utanikubalia?
Sasa kama hakuna kitu chochote ambacho amekifanya, kwa nini unataka tuhame hapa?
Kwa nini unanikatalia? Nimeshakwambia naomba tuhame hapa. Na haya yote nafanya kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu mimi na wewe. Mimi ni haki yangu kukwambia wewe tuhame hapa, kwa sababu mimi nilivyokuwa nimeolewa na wewe na ukawaambia wazazi wangu unanioa, si kuja kuishi na familia yako, sawa? Lakini mume wangu, si umeniambia utanikubalia chochote nitakachokwambia? Kwa nini unanikatalia? Na haya yote mimi nafanya kwa ajili ya upendo wangu kwako. Wewe ni mume wangu. Mimi nahitaji tuhame hapa ili kunusuru ndoa yetu, mume wangu, na kuomba.
Mimi naona kama unanichanganya kichwa. Mimi ndo mume wako. Mimi ndo nilokutoa nyumbani kwenu kukuleta hapa. Nina maamuzi ya kiume ambayo inabidi unisikilize. Jambo ambalo nakwambia, hapa hatuami.
Umesemaje?
Hapa hatuami.
Rudia tena, nahisi sijasikia.
Nimesema hapa hatuami.
Sawa.
Hanifa. Hanifa. Mke wangu. Kimetokea nini hapa?
Mbona nikutafuta hivyo? Niache mimi.
Upumbavu wako wote uliokuwa unaongea na ule mwanamke nimekusikia. Una tatizo gani wewe? Una ajenda gani na yule mwanamke, mwanamke wa kaka yako, shemeji yako kabisa? Unapata wapi ujasiri wa kumuita kichochoroni? Sasa sikiliza. Pona pona yako wewe ni kuniambia mimi ukweli. Chumvi itakukosti. Nakwambia mimi kama dada yako itakukosti chumvi. Nakusikiliza, naomba uniambie. Siongei na bubu mimi aisee. Ni upumbavu gani unataka kuufanya wewe? Uchizi wako wa bangi unataka kuleta nyumbani, si ndio? Afu nitakutia bao wewe ninavyoongea mimi nataka unijibu. Pumbavu mwanaalamu mmoja wewe. Hivi wewe hii akili yako inafanya kazi au mimi naongea na bubu hapa? Ni kitu gani unataka kutengeneza na kakako? Je, ndo angepita pale isingekuwa mimi? Utaniambia uniambie? Nakuuliza wewe, utaniambia uniambie? Okay.
Sister, nitalazimika kujibu maswali ambayo majibu yake hauna. Nusu ya swali lako Umelijua, lakini unashindwa kumaliza tu kujua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Dada, nadhani nilikwambia kwamba kuna mwanamke nampenda, mwanamke wa maisha yangu, anatokea Mbeya Tunduma. Na si mwanamke mwingine zaidi ya huyu ambaye tuko naye hapa, Hanifa.
Na Hanifa ambaye ananiliza katika moyo wangu sio Hanifa mwingine, Hanifa huyu ambaye mke wa kaka Kamugisha ndio mwanamke ambaye mimi nampenda na ndo mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo imeniuma zaidi baada ya kuona eti yeye ndo mke wa kaka yangu mimi. Yaani nikikwambia mwanamke ambaye mimi ananiumiza kichwa ndo huyo mwanamke ambaye yuko hapa ndani sasa hivi, ndo yule nilikuta niko naye pale, na ndo ametokea Mbeya, na ndo mwanamke wa maisha yangu mimi. Unafikiri nafanyaje mimi? Na nilimuita pembeni kiustaarabu tu, nikamwambia mimi nakupenda Hanifa, kwa nini unielewi? Kwa nini unipendi mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini kashindwa kunielewa kabisa. Mimi naumia sister, naumia sana.
Chumvi. Asi. Unachokisema ni kweli? Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa unalia, unajitenga, ulikuwa unamlia huyu mwanamke?
Ndio dada, mimi nakuomba dadangu, nakuomba nisaidie mimi Hanifa wewe wangu.
Chumvi, hebu simama kwanza. Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa. Sasa
Naomba unisaidie.
ina maana lakini ambacho kitu mnaweza kukusaidia
Nisaidie dadangu.
kweli hapa pagumu.